Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana, kiukweli hii ni aibu. Tunaweza kusema kwamba kwa sasa hivi bwana, msanii namba moja kutokana na ngoma ambayo ameitoa ni Harmonize. Hii ni issue ambayo takwimu zinajieleza. Hakunaga excuse, ni kwamba tunadondosha mambo kama jinsi yalivyo. Bwana Harmonize bwana ametisha kweli kweli. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa, tumekuwa tukizungumza kuhusiana na issue ya Single Boy World Tour kwa kitambo kidogo sasa hivi, takriban miezi kadhaa, miezi kama miwili hivi tumekuwa tukipiga talalila kuhusiana na Single Boy World Tour, tour ambayo ataifanya Harmonize kule Marekani, lakini atatoka Marekani ataenda UK, atarudi Canada and then atarudi tena Afrika mnamo mwezi Agasti kwa ajili ya kuendelea na tour hiyo ya Single Boy World Tour. Single Boy World Tour bwana imetokana na mafanikio makubwa ya wimbo wa Single Again wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na sasa hivi ni kwamba amesha perform tayari Arizona. Nitakuletea update zaidi kuhusiana na show jinsi ilivyo, lakini kwa sasa hivi hapa nataka nizungumze kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz huko Germany, Berlin. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana, baada ya Harmonize kutangaza kwamba anaenda kufanya tour kule Marekani, basi huku pia Diamond naye pia akatangaza kwamba anakwenda kufanya show Berlin, Ujerumani. Umeona bwana eh? Yaani si unajua tena hawa ni wasanii ambao wamekuwa na ushindani mkubwa sana yani nipiga nikupige, vuta nikuvute, weka tuweke. Kwa hiyo bwana, tarehe 29 wakati huku tunzo zilikuwa zinagaiwa TMA Tanzania Music Awards, basi huku pia wasanii hao nguli wawili hapa Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava, Harmonize alikuwa ameenda Arizona Marekani, Diamond alienda kuperform Berlin Ujerumani. Sasa bwana, watu wengi sana wakawa wametune in na kusubiria kuona kwamba nini kita happen baina ya wasanii hawa wawili, nani atakayemfunika mwenzie. Umeona, kwa hiyo pressure ilikuwa ni ya hali ya juu, kila mtu alikuwa ametulia, kila mtu alikuwa ametuliza masikio atake kufahamu kwamba nini kitaenda kutokea huko ugaibuni kati ya wasanii hawa wawili, nani ambaye ataenda kuchukua, nani ambaye ataenda kuondoka na kijiji, nani atajaza, nani ataperform vizuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi, majibu bwana yametoka. Majibu yametoka kwa upande wa Harmonize bwana, show yake imeenda vizuri, watu wamejaa na ilikuwa ni moja kati ya show epic sana. Nimekuambia kwamba nitakutengenezea video kwa ajili ya kuzungumzia show ya Harmonize kule Arizona Marekani, na tunafahamu kwamba huyu jamaa Harmonize bwana Arizona huaga anafanyaga vizuri kweli kweli. Arizona na Vegas kama sikosei huko Marekani huaga anafanyaga vizuri sana, watu wanamkubali sana Harmonize. So ukiachana na Harmonize, sasa tukirudi kwa upande wa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz bwana amegairisha show, kitu ambacho wadau huku Bongo wanadai kwamba sababu ya Diamond kugairisha show bwana ni kwamba ameona aibu kutokana na mauzo ya tiketi sio mazuri, basi ameamua agairishe show kwa sababu akiangalia upande wa pili huku bwana kwa Harmonize kule Arizona ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa. Jamaa amefanya sold out, yani watu wamenunua tiketi zote, hakuna tiketi hata moja ambayo imebaki. Hiyo ni kwa mujibu wa mtu mzima. Hiyo ni kwa mujibu wa wadau huko mitandaoni bwana, wanakwambia kwamba hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz na akaamua a cancel show yake ya kule Berlin Ujerumani. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz pale juu katika Insta story ameweka posta ya show yake ya Berlin huko Ujerumani, alafu akaweka pale maelezo chini. Kaweka posta, kaweka mkasi kama vile, yani maana yake yani kwamba imekuwa cancelled, alafu akaweka maelezo hapa chini ambayo yanasomeka hivi: attention Diamond Platnumz fans, yani kueni attention mashabiki wa Diamond, we regret to inform you that I will not be able to perform at the Afro Fest event in Berlin. Umeona, amesema kwamba bwana, nataka niwataarifu kwamba sito perform katika tamasha la Afrofest huko Berlin Ujerumani, as the promoter has failed to fulfill their obligations, yani kwa sababu mapromota wameshindwa kutimiza majukumu yao. Umeona, kwa kawaida ni kwamba msanii bwana akienda kufanya show, promoter, mtu ambaye anaandaa ile show, huwaga ndiye anayemtafutia msanii usafiri, malipo ya advance, alafu anatafutiwa sehemu ya kulala na kila kitu yani. Umeona, anaandaa show yote yani promoter ndio kazi yake. Sasa promoter bwana, inasemekana kwamba amefeli kutimiza majukumu yake. Sasa watu wanakuja kuhoji hapo kwamba promoter amefeli vipi mpaka yeye ametokaje hapa Tanzania kupanda ndege kwenda Ujerumani wakati promoter hajakamilisha michongo ambayo ilikuwa inatakiwa aikamilishe. Watu wanajiuliza hivyo kwa sababu timu kama ya Diamond Platnumz wako very accurate. Hawa watu bwana sio wa mchezo mchezo, huwaga wanafanyaga vitu in advanced way. Sasa imekuwaje yani promoter akaja kuzingua, kwa sababu hiki kitu hakijawahi kutokea before, lakini kimetokea this time around. Ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba hakuna issue yoyote hapa, inaonekana kwamba Diamond mwenyewe ameamua cancel hii show kutokana na mauzo ya tiketi hayakuwa mazuri. Sasa basi akaendelea hapa Diamond kuandika kwamba we understand that this news may be disappointing and we apologize for any inconvenience this may have caused. Umeona, amesema kwamba hii inaweza ikawa ni habari ambayo itawadisappoint watu wengi, lakini tunawaomba radhi kwa matatizo yote au usumbufu wote ambao utakuwa umejitokeza kutokana na hili. We are working with the promoter to ensure that this issue is resolved as soon as possible. Thank you for your understanding. Sasa kwamba sasa hivi hapa tunafanya mawasiliano na mapromota ili tuweze kusolve hili tatizo kwa haraka iwezekanavyo. Nashukuru sana kwa uelewa wenu. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo Diamond ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram huko mitandaoni. Sasa bwana, watu wameshanunua tiketi, show hakuna. Kimeumana mzee. Yaani sio poa huko Ujerumani, nadhani unawaelewa bwana, Germany hawanaga mambo ya meusi meusi, hawanaga kukuepesha, hawanaga mambo ya kugai, yani ule mambo ya ugaigai nini, hivyo vitu hawana. Sasa Wajerumani huko bwana wameanzisha fujo baada ya watu kununua tiketi alafu hakuna show, wamepostpone au wamecancel, ni kwamba kimeumana. Lakini page tofauti tofauti, kwanza kabla tujafika huko hapa Bongo, page tofauti tofauti wamekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba show ya Diamond Platnumz ambayo ilitakiwa kufanyika huko Berlin Ujerumani usiku wa tarehe 29 imegairishwa. Diamond amesema kwamba tatizo ni la mapromota. Umeona? Yaani waandaaji wa hiyo show. Okay, page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, show ya Diamond Platnumz huko Ujerumani kiukweli imeingia mkosi. Haitofanyika tena. Hii ndiyo tatizo la kufanya kazi na mapromota ambao ni janja janja. Umeona mambo hayo? Haya. Haya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameripoti kuhusiana na hiyo issue akiwa ameeleza kwamba sababu ya show ya Diamond Platnumz kugairishwa huko Ujerumani ni kwamba watu walikuwa wachache. Watu walikuwa wachache, na nakuonyesha hapo, nadhani utakuwa unaona hapo baadhi ya picha zinaonyesha kwamba watu walikuwa wanaonekana mmoja mmoja mmoja, wengine wamekaa huku nyuma. Kwa hiyo ni kwamba mauzo ya tiketi hayakuwa mazuri. Sasa hapa kuna mtu hapa amekuja ameelezea hapa sababu yake yeye mwenyewe ambayo yeye ameinote ni kwamba ameandika kwamba sababu kubwa inayotajwa mpaka sasa hivi kugairishwa kwa show ya Diamond Platnumz ni kukosekana kwa promota wa Diamond. Inatajwa kwamba promota alishindwa kukamilisha masuala ya vibali vya kumruhusu Diamond Platnumz kufanya show usiku huo wa siku ya tarehe 29, yani jana, na kupelekea show hiyo kuto kutambulika na kukosa uhalali wa kufanyika, kupelekea kurudishwa kwa show hiyo. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameripoti amesema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amelazimika kutotumbuiza kwenye show aliyopaswa kuifanya usiku wa Aprili 29 mwaka 2023 huko Berlin, Ujerumani. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, ameandika kwamba sababu iliyopelekea kushindwa kutumbuiza kwenye show hiyo ni kutokana na waandaaji wa tamasha hilo kutotimiza mambo waliokubaliana. Sambamba na hilo, Diamond Platnumz amewaomba radhi mashabiki huku akisisitiza kuwa wapo kwenye majadiliano na waandaaji wa tamasha hilo la Afrofest mwaka 2023 ili kuweka mambo sawa. Umeona bwana, so michongo ndio imekuwa hivyo. Lakini huku pia kuna wadaku na wamekuja kusema kwamba bwana, show ya Diamond imebuma, tatizo nadhani ni mauzo ya ticket. Watu wengi sana wamenoti hivyo. Umeona, kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika amesema kwamba bwana, babu yangu aliwahi kuniambia kwamba kuna njia nyingi sana za kulitia aibu taifa. Alafu akaweka pale emoji za kucheka. Okay? Haya. Sasa baada ya show hii bwana kuwa cancelled, ni kwamba baadhi ya mashabiki huko Ujerumani ambao walikuwa wanasubiria Diamond perform wamekuja juu na vurugu zimeanza huko. Baadhi ya mashabiki wamemind kimeumana.
Ladies and gentlemen, please, we will ask everybody to please start moving through.
Matusi, matusi bwana, watu hapa wanatoa matusi, wamekerwa, wengine wanashout refund.
Kwa nyumba nikuja niwe 65 bob.
Unaona bwana? Kuna watu hapa wanasema kwamba shame on you, tumetoka nyumbani na nini. Unajua hapa wengi hapa ni wabongo wabongo hapa, wabongo wa Kongo, watu wa Afrika Afrika huko wanaongea Kiswahili, nadhani umesikia hapo. Kwa kuna vurugu bwana zimeibuka baada ya show hiyo kuto kufanyika.
We have an unfortunate situation. We have a very, very unfortunate situation. Please. Unfortunately, I've just been told that Diamond Platnumz will not be performing tonight.